Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tunaingia darasa ya tano sehemu ya kwanza. Hapa kuna maongezi baina ya Said na Yasir. Said anasema kitabu Muhammadin hadha ya Yasir, je, kitabu cha Muhammad ndiyo hiki ewe Yasir? Yasir akajibu la, hapana. Hadha kitabu Hamidin, hiki ni kitabu cha Hamid. Said akauliza aina kitabu Muhammadin, kiko wapi kitabu cha Muhammad? Yasir akajibu huwa ala almaktabi hunaka, kipo juu ya meza ile. Said akauliza aina daftaru Ammarin, liko wapi daftari la Ammar? Yasir akajibu huwa ala maktabil mudarrisi, lipo juu ya meza ya mwalimu. Said akauliza tena qalamu man hadha ya Ali, ni peni ya nani hii ewe Ali? Ali akajibu hadha qalamu lmudarrisi, hii ni peni ya mwalimu. Said akauliza aina haqibatul mudarrisi, liko wapi begi la mwalimu? Ali akajibu hiya tahta almaktabi, lipo chini ya meza. Ndio hili begi lipo chini ya meza. Tamarin, mazoezi. Swali la kwanza linatuambia ajib anil asilati al-atiya, jibu kwenye maswali yafuatayo. Swali la kwanza, aina kitabu Muhammad, kiko wapi kitabu cha Muhammad? Utajibu hapo, mfano huwa ala maktabil mudarrisi, kitabu cha Muhammad kipo juu ya meza ya mwalimu. Swali la pili, aina kitabu Ammar, kiko wapi kitabu cha Ammar? Utajibu hapa. Aina haqibatul mudarris, kiko wapi begi la mwalimu? Utajibu hapa. Nashauri mjibu kulingana na hii darasa ya juu hapa ili mpate kuelewa vizuri. Swali la pili linatuambia au zoezi la pili, adhful kalimatul ula ila thania, kwa maana tuweke uhusiano kwenye neno la kwanza kwa neno la pili. Adhfu, mfano amekupa kitabu neno la kwanza, Muhammadun neno la pili, uhusiano wake kitabu Muhammad. Kwa maana hii inakuwa ni mudhafun, hii inakuwa ni mudhafun ilaihi. Sawa. Kwa maana uhusiano baina ya maneno mawili inakuwa kwamba hii kitabu uhusiano wake na hii Muhammad, kwamba Muhammad ndiye anayemiliki hiki kitabu. Huo ndo uhusiano. Lakini hapa hatutosoma kwa undani zaidi masuala ya mudhafun na mudhafun ilayhi, tutasoma tu juu juu ili kuelewa namna ya kufanya uhusiano baina ya maneno mawili. Kwa hapa kukupa kitabu, kukupa Muhammad. Kama hichi kitabu ni cha Muhammad, tutasema kwa kuunganisha maneno mawili kwa kusema kitabu Muhammadin. Hapa kuna dhammatain, lakini hapa kuna dhamma, tutatoa dhammatain, alafu na hii dhammatain ya Muhammadun tutaweka kasratain, kitabu Muhammadin, na imekuwa Muhammadin sababu hapa kuna hurufu jarri ila imefichwa lam ambayo inaonyesha kumiliki. Badala ya kusema kitabu li Muhammadin, kitabu li Muhammadi. Unaona hapa kitabu li Muhammad, Hii li Muhammad ndo maana yake ni cha, ndio inaonyesha umiliki, kwa maana kitabu cha Muhammad. Ila tukaondoa hii li Muhammad tukasema tu kitabu Muhammad. Kwa hii inafanya haya maneno mawili kuingia katika kanuni ya al-idafa, idafa. Yaani hatutosoma sana mambo ya mudhafu na mudhafu ilayhi, ila tu kwa juu juu ni hivyo, sawa, kwa sababu mpaka sentensi inakuwa katika al-idafa, maana yake sentensi imeunganishwa na hurufu jarri ila ikafichwa, alafu baina ya hayo maneno kuna uhusiano kama hapa tulivyoona. Kwa nadhani nimeeleweka hapo. Naam. Pia tukija hapa kwenye maktabun almudarris, meza mwalimu. Kama ni meza ya mwalimu tutasema maktabul mudarrisi, maktabul mudarrisi, kama tulivyosema pale mwanzo. Badala ya kusema maktabu lil mudarrisi tutatoa ile lam, tutasema tu maktabul mudarrisi. Kwa hiyo hii kasra ipo kwa sababu hii almudarris nyuma yake imetanguliwa na hurufu jarri ambayo ni li lam, ndio maana ikasababisha hili jina likawa na kasra, sawa. Ila kwa kuwa haionyeshwi bado ile kasra itabaki kuonyesha kwamba nyuma yake kuna hurufu jarri lakini imefichwa. Kwa hiyo katika maswali yote yaliyobaki utafanya hivyo hivi. Qalamun hamidun, qalamu, alafu tutatoa hii tusema hamidi, qalamu hamidi, kalamu ni ya Hamidi. Baitun Abbasun, baitu Abbasin, nyumba ni ya Abbas, nyumba ya Abbas. Ghurfatun Aliyun, ghurfati Aliyin, ghurfatu Aliyin, chumba cha Ali. Daftarun Saidun, daftaru Saidin, daftari la Said. Mindilun Yasirun, mindilu Yasir, kitambaa cha Yasir. Qamisun Ammar, qamisu Ammarin, kanzu ya Ammar. Sarirun Khalidun, sariru Khalidin, kitanda cha Khalid. Miftahun albayt, miftahu albaiti, ufunguo za nyumba. Dukanun tajir, dukanu tajir, duka la mfanyabiashara. Baitun almuhandisu, baitul muhandisi, nyumba ya mhandisi. Ismun alwalad, ismul walad, jina la mvulana. Kitabun Allah, kitabullahi, kitabu cha Allah. Bintun at-tabib, bintu tabib, binti wa daktari. Miftahun as-sayyara, miftahu as-sayyarati, funguo za gari. Swali la tatu linatuambia iqra waktub ma'a dhabti awakhir al-kalimat, soma na uandike pamoja kwa kana alama mwishoni mwa maneno. Babul madrasati, mlango wa shule. Himaru rajul, punda wa mwanaume. Baitu Hamid, nyumba ya Hamid. Sayyaratul mudir, gari la meneja. Mindilu Ammar, kitambaa cha Ammar. Ismu talib, jina la mwanafunzi. Baitullah, nyumba ya Allah. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah. Min baitil mudarrisi, katika nyumba ya mwalimu.
Ala maktabil mudir, juu ya meza ya meneja. Kwa hizi kama zoezi kwenu nimewasaidia tarjama. Kwa hiyo mtaandika, mtazisoma, ila pia nyie mkiziandika mweke na alama, mweke na alama. Mfano hivi: babu almadrasati, himaru rajul, baitu Hamid, sayaratu almudir. Kwa mteka alama kote. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.